Katika ambayo tumehimizwa na ndugu yetu ni kwamba ametuhimiza katika suala zima la kuhifadhi ndimi zetu. Na hapa penye ulimi ndipo pa kwanza ambapo mtu akiteleza basi atateleza na kule kwengine kote kulikobakia. Kwa sababu ulimi Mwenyezi Mungu ameujalia ndio sawasawa na mfalme, kisha vile viungo vingine ni maaskari wake ule ulimi, tena ni maaskari watuifu kabisa, wanasikiza, wanatii, wanafuata. Kwa hiyo ulimi ukishafanya mambo ukasema maneno kama ni ya hasira, kama ni matusi, kama ni dharau, viungo vyote vitachukua kazi ile ya ulimi vioneshe. Ulimi ukitoa matusi, ulimi ukitoa hasira, basi mikono itaonyesha, mikono itataka kupigana, miguu itataka kurusha mateke, kwa sababu kwanza ulioanza kutoa matusi ni nini? Ulimi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika safari yake ya al-Isra'u wal-Mi'raj alionyesha ule mfano wa namna gani mtu audhibiti ulimi wake na asichukulie kwamba neno ninalolisema ni dogo. Hakuna neno dogo kabisa. Mtume alipitishwa mahali akaonyeshwa mfano wa ng'ombe anayetoka katika shimo dogo, lakini ametoka, na bila shaka mahali ulipotoka na kuingia urudi waweza. Sasa ng'ombe yule yule ajaribu kuregea, haiwezekani. Kila anavyong'ang'ana na ametoka na hapo hapo. Sasa Mtume akamuuliza Jibril alayhi salam, hii ina maana gani? Kitu gani nafundishwa hapa? Jibril akamjibu Mtume akamwambia, unachofundishwa hapa ni kuhusu neno, neno ambalo ulimi umesema, ndio kama ule ng'ombe ametoka. Ulimi umesema, neno lishasikika, neno watu washalibeba. Sasa alosema yuajuta, ataka aliregeshe lile neno liwe halikusemeka na haiwezekani tena, ndio ashasema. Huwa amwambia ndio mfano wa yule ng'ombe. Yule ng'ombe ndio neno limetoka, sasa lajaribu kuregea, haliwezi tena kuregea neno lile. Ndio ikawa ulimi ni kiungo hatari katika viungo vyote vya mwanadamu. Itoshe tu hatari yake kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amepokewa akisema katika hadithi kwamba mtu ataangushwa katika moto wa Jahannam, aanguke miaka 70, yuashuka hajafika anapokwenda. Yuashuka, ashuke ashuke, miaka 70 ikifika, sasa ndio amefika pale mahali, sasa ndio aanze kuadhibiwa kwa sababu ya kilma kimoja ambacho alikisema ili watu wacheke, alisema ili watu wafurahike, maskani, barazani, kuonekane kumenoga, kumbe anayedhurika ni yeye mwenyewe. Neno kilma. Usipouhifadhi ulimi wako, ndio pale utakwenda kujikuta umeingia kwenye hatari. Asli ni huo ulimi, na ndio maana Mwenyezi Mungu akauwekea malaika, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Mwenyezi Mungu ameuwekea malaika hunu ulimi. Wewe waongea nini? Mmoja yuko kuliani na mwingine yuko kushotoni. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
Nyuma ya hapo, idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id, mmoja kuliani mwingine kushotoni. Mwenyezi Mungu akawataja majina hawa malaika, mmoja aitwa Raqib na mwingine aitwa Atid. Wako pale kuangalia unaoyasema na unaoyafanya, waandike. Lakini Mwenyezi Mungu akaweka ofa hapo. Hadithi ya Mtume yasema, sahibul yamini amirun ala sahibi shimal, aliyoko kuliani ndio kiongozi wa yule aliyoko kushotoni. Wa kuliani yuandika mema, wa kushotoni yuandika mabaya. Sasa mtu akisema neno zuri, basi yule wa kuliani huliandika mbio mbio. Akitenda tendo zuri, kuliani yuandika mbio mbio. Mtu akitenda tendo baya, ule wa kushotoni akitaka kuandika, yule wa kuliani humwambia, hii ni hadithi ya Mtume, humwambia subiri, usiandike, na ndio kiongozi. Hadithi yasema huwa yule malaika wa kushotoni yuwasubiri masaa 6 au katika riwaya masaa 7, yuwasubiri mpaka yapite ndo aandike. Huenda huyu alosema akatubu kabla mimi sijafanya nini, sijaandika. Kwa hiyo yule malaika huwa amezuiliwa na yule kiongozi wake wa upande wa kulia, amwambia ngojea bwana, labda hilo neno amesema bahati mbaya tu, labda ili tendo ametenda lakini si madhumuni yake. Hadithi yasema yule malaika hungojea masaa 6 au 7, yakipita sasa hata yule wa kuliani huwa hawezi tena kumwambia siandike. Masaa 6. Masaa 6 ni kama mtu amesema neno saa 1 asubuhi mpaka saa 6, yule malaika amezuiliwa kuandika, au saa 7 haandiki. Kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 7 akiandika, kosa lake liko wapi? Wakati ni wewe mwenyewe umepatiwa hiyo time uregee nyuma, lakini pia bado hukufanya nini? Ukuregea, ndio pale yuandika. Kwa hiyo ulimi ndicho kiungo ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba kinaweza kumtia mtu janna ama motoni. Kimenyimwa mfupa ili kusudi iwe chaenda kwa namna ambayo usipokidhibiti utaumia. Ndio yule mmoja katika shuara ameandika maneno akasema, ihdhar lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka innahu thu'banu. E mwanadamu, anasema tahadhari na ulimi wako. Ihdhar lisanak, tahadhari na ulimi wako, ayuha linsanu, e mwanadamu, la yaldaghannak, asikuume. Yani ule ulimi, akwambia ule ulimi usikuume. Kwa nini usiniume? Asema innahu thubanu, ulimi nyoka. Chunga ulimi wako ni nyoka, asikuume. Anaendelea huyu bwana anasema, kam fil maqabiri min qatili lisanihi kanat tahabu liqa'ahu shuja'anu. Watu wangapi walioko makaburini, wangapi wameuliwa na ndimi zao. Watu hao hao mashujaa walikuwa wakiogopa. Shujaa yuasema mimi pamoja na ushujaa wangu, lakini pale pale sipawezi. Watu wamuogopa na mashujaa wamuogopa yeye, lakini ulimi wake ukamtia kaburini. Mashujaa wameshindwa, ulimi ukamfanya nini? Ukamwangamiza. Kwa hiyo mtu auchunge ulimi wake, ni nyoka. Anasema mwingine, wazinil kalama idha nataqta wala takun thartharatan fi kulli nadin takhtubu. Unapotamka pima maneno, usijifanye msemaji sana katika kila mahali. Wewe ndo useme, kila mkusanyiko wewe ndo uongee, kila majlis wewe ndo mwenye kutoa maneno. Pima maneno unaoyasema. Sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu alikuwa akipima maneno yake. Akipima vipi? Alikuwa na kijiwe kidogo anakitia chini ya ulimi, anakeka, alafu anyamaza kimya.
Sasa ndani ya mdomo kukiwa na kitu ambacho si position yake, huwa wasikia dhiki wewe. Wewe ukila tu kamfupa kadogo kasamaki kamwiba kakakudunga, basi utachokora meno kweli kweli, wewe hupati raha. Kuna labda umetafuna kama ni hindi au umetafuna haragwe, kuna pengine kama kijigamba chake kikakuketi kwenye meno, hupati raha mpaka kiondoke. Je, kijiwe utakuwa huongei na raha kabisa. Sayyidina Abubakar alikuwa akikiweka, akaulizwa, mbona waweka kijiwe? Akajibu akasema, kabla niongee kwanza napima ninayoongea yatanipeleka wapi. Nikiona haya hayana maana yoyote, asema nakiacha hapo hapo, kinizuie nisiongee, kisha mkenda mkajuta siku ya Kiyama. Nikiona haya yatanisaidia mbele ya Mwenyezi Mungu, ndio natia mkono na kitoa. Sasa nafanya nini? Nazungumza. Ndugu zangu, tuje upande wetu sisi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameturuzuku ndimi fasaha, twazungumza, twaeleweka. Ni kipi kinachotoka katika ndimi zetu? Maneno gani tunaozungumza? Hivi katika huu mwezi wa Ramadhani ambao leo ndio tuko katika saumu yetu ya kwanza, ulimi wako kuanzia jana usiku wa Ramadhani ulipoanza jana magharibi mpaka sasa, matumizi ulioyatumia tuyaeke wapi? We mwenyewe wajua. Tuyatie kwamba matumizi ambayo yatakuwa umeokoka kwa huu muda mpaka sasa, au tutie kwamba ni matumizi ambayo yamekuangamiza. Kila mmoja ajua alikuwa katika kitu gani, ameongea nini, amesema nini kuanzia jana mpaka hii leo. Usiku wa jana kuamkia leo ni usiku mtukufu ambao Mwenyezi Mungu huanza kuwatizama waja wake ndani ya usiku huo. Alipotutizama alitukuta twasema nini, twaomba dua gani katika ule usiku wa kwanza, twasoma nini katika ule usiku wa kwanza, au alitupata katika usiku ule tumeketi katika mastori, tumeketi katika mabaraza, tumeketi katika ma TV, tumeketi katika, alitupata Mwenyezi Mungu tuko wapi kwenye matumizi ya ndimi zetu? Basi tutambue kwamba bado safari ni ndefu. Mwenyezi Mungu atatujalia tuitimize salama, lakini pia Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuzihifadhi ndimi zetu na yote yasiyofaa. Badala yake Mwenyezi Mungu atujalie katika Ramadhani hii rafiki yetu awe ni tasbihi zetu, rafiki wa ndimi zetu awe ni kitabu cha Mola wetu, rafiki wa ndimi zetu iwe ni hivi vikao vya kheri, hivi darsa ambavyo kwamba twapata kujua mengi ndani yake, iwe ndio rafiki ya ndimi zetu. Kwa uchache Ramadhani yote hii Mwenyezi Mungu ajalie ndimi zetu zituokoe, zisiwe zitakwenda kutuangamiza. Kwa hiyo ndugu yetu Ustadh Kofa ametuhimiza katika masuala mazima haya kuhifadhi ulimi. Basi na sisi Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kuzihifadhi ndimi zetu, tuwe ni wenye kuzitumia inavyotakikana, ili tuweze kufaulu na kuokoka na tuweze kwenda kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kwa haya ambayo tuliyasikia kwake na kwa haya ambayo na sisi tumeongezea ongezea, Mwenyezi Mungu atubarikie na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa'afina wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.